Wananiita Mkojani bin Darweshi Tarabushi. Siku hizi wameniongezea jina bwana, wananiita Pweza Babu. Ni hivi, nichukue nafasi hii kuwakaribisha mashabiki wa filamu nzuri zenye maadili na kufundisha ambazo zitaonekana kupitia channel ya Mahela Production. Tuna filamu kali kali kali. Cha kukifanya ni kusubscribe, kucomment, kushare link katika magrupu tofauti tofauti uweze kuona kero mbalimbali ambazo sisi tumezifanyia kazi. Nasema kwamba Mahela Production hatuna shughuli ndogo, sehemu ya kubonyeza tunatoboa, na mie nipo sasa. Yaani sasa hivi shughuli na mie wewe ngoma kaipata kenge, mamba watajuta.
Jojo.
Niache, sitaki.
Jojo. Wewe Jojo.
Sitaki. Sitaki, nimesema.
Hivi una matatizo gani wewe Jojo?
Nani? Subiri basi niache na wewe, lakini mbona unakuwa hivyo?
Hivi una akili timamu kweli wewe? Una akili timamu? Eh? Kisa mwanaume unafanya ujinga kama huu. Hivi una akili ume? Eh? Hivi upoje wewe? Upoje dadangu wewe? Upoje?
Niache bana, sitaki kufanya hivyo lakini kwani unaniingilia maamuzi yangu eh?
Kwa nini dada? Kwa nini unafanya hivyo?
Sitaki, niache nifanye maamuzi yanayonistahili bana, sitaki.
Kwa mwanaume gani? Kwa mwanaume gani dada? Kwa mwanaume gani? Eh? Kwa mwanaume gani? Mbona hujielewi dada yangu? Mimi nipe dada.
Sitaki, sitaki.
Nifanyaje mimi nifanyaje?
Niache.
Nakusaidiaje?
Niache sio, lakini fanya hivyo, lakini mimi sitaki. Niache nifanye maamuzi yangu kwanza hii.
Nakusaidiaje dada? Nakusaidiaje dada? Dada nifanyaje?
Sitaki.
Dada achana mambo yote.
Naomba niache. Niache. Popo. Inamaanisha mimi nakuita kote ulikuwa hujanisikia au unanidharau kisa huyu mwanamke wako.
Mwanamke mbishi wewe. Ehe. Shida kuu yani nini? Yani tatizo kubwa nini ambacho kilichokuleta hapa?
Wewe sio kunifanyia yote haya wakati mimi ni mpenzi wako.
Okay.
Hebu baby kwanza. Dada samani. Naomba niongee kwanza.
Huyu akanifuata ndio maana akanitaja mimi popo.
We mwanamke, hivi umetokea wapi mpaka kuja kuharibu penzi langu eh? Hivi nyinyi wanawake wa barabarani mna shida gani?
Yaani kwanza tu nikwambie kitu. Nikusaidie kwanza ujijue ulivyo. Hivyo tu ulivyo ni shida. Sijui unanielewa.
Sikiliza mwanamke, siongei na wewe, naongea na mpenzi wangu.
Tuache tuendelee na safari. Tena usininyoshie kidole. Usininyoshe. Baba nanyosha mimi kidole.
Mimi sitaki malumbano hapa.
Mimi sio mdhaifu kivo Popo.
Umesikia?
Dada samani, alishakuwa mpenzi wako zamani, sio sasa. Kwa sasa hivi umetukuta njiani, tuna safari yetu na mapenzi yetu, tuache. Nafasi yako ishaisha.
Dada, siongei na wewe, nikiwa naongea na mpenzi wangu naomba heshima tafadhali.
Usininyoshie kidole. Usininyoshie kidole.
Popo,
Jojo, sisi nakwambia hapa hatuko malumbano. Nani Queen, hebu subiri. Hatuko malumbano hapa. Sijui unanielewa? Mimi ndio nakubali. Umesikia? Yule niliyekwambiaga yule king'ang'anizi ndio huyo hapa.
Nimemuona.
wewe ni mwanaume wa aina gani lakini eh?
Tulia. Wewe. Hivi umekosa thamani mpaka hata unataka kumpiga kipenzi changu? Kweli? Yaani inakuingia sasa akilini unataka kumpiga, unamwambia nimetoka naye wapi huyo?
Baby basi hebu tuondoke.
Wewe vipi wewe?
Achana naye.
Shut up mpumbavu wewe.
Sikiza nikwambie Popo,
Unasubutu.
Mshamba.
mimi siogopi, yani sionyeshi udhaifu mbele yako wewe. Mimi nakupenda na nilishajitoa kila kitu kwako wewe, sio
Yaani
Tena mbona wewe ni king'ang'anizi, wewe ni gundi au?
kunisaliti mimi. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie,
we.
Baby.
mimi simuogopi huyu,
Njoo huku wewe.
Hebu mlete huku kwanza.
Amwa.
Mlete huku.
simuogopi wala nini,
Mimi
Mlete huku
nafanya
sitaki vurugu.
kwanza.
chochote nachoweza. Wewe sio
Mimi sitaki vurugu.
Nataka sasa aje anipe.
kuniharibia mimi penzi langu.
Jojo.
Nimesemaje? Sitaki wangu mimi na Popo,
Jojo, jamani, shut wewe, nani?
Queen, tulia kwanza. Tulia kwanza. Tulia.
Sikiza nikwambie.
Tulia kwanza. Tulia kwanza Queen.
Tena yani usinichanganye kabisa hata kidogo mimi.
Ah, sitaki vurugu. Sitaki vurugu jamani nyie.
Acha kama anataka
Yaani wewe mwanamke
Si kitu gani basi?
dada.
mara tu ya barabarani unakuja kuniharibia penzi
Hebu sikizeni basi.
He.
langu mimi.
Afu wewe.
Hawezi akanichanganya mtu mwenyewe kiroba cha jiwe.
Sikiza nikwambie Popo, mimi na uchungu.
Umesikia?
Una uchungu si uende naye ba uchungu barabarani.
Subirini.
Wewe dada unajitambua wewe?
Jamani, mbona mnakuwa hivyo jamani nyinyi?
Ha? Bibi anakuletea uchungu barabarani, wewe ndio umemtia hiyo mimba kupata uchungu au?
Jojo. Jojo.
She, dada jishikilie.
Umekuja kuniletea vurugu au umekuja kufanyaje?
Mimi ndio ninayejua thamani ya maumivu ya mapenzi. Naomba uniachie mume
Ungekuwa unajua thamani
Jojo.
wangu, mwache bwana wangu, nimesema.
ya mapenzi dada ungechangamka.
Umesikia mwanamke, usinitambie, nimesema hivi, mwache bwana wangu
Tulia, tulia, tulia kwanza mwache. Jojo.
Lazima
Jojo.
Popo.
nikutambie maana kwanza mwili wangu unaruhusu kutamba dada.
Jojo. Wewe mwanamke msikize basi. Mbona kwa mbishi hivyo wewe?
Muone
Mimi nakupenda, ndio maana
mwanamke kama
Unapenda
mbishi.
chuzi la fani.
kwa lipi?
Ndio.
Hivyo wanaume wamesha kwenye ulimwengu.
Mzigo.
Hapa mtaani kwetu hivyo wanaume hamna.
Alafu baby nikwambie kitu.
Ngoja nikwambie mwana.
Hivi, dada.
Usimsikilize huyu Popo, lakini mbona hivyo?
Mtoto wa mwanamke mwenzio acha kumpa
Nisikize.
Nisikize mimi mpenzi wako mara ya kwanza.
stress.
Hivi anakupa nini lakini wewe Popo, mbona unakuwa
Jojo. Nisikize, nisikize,
Ha.
hivyo?
nisikize, nisikize nikwambie hivi.
Angalia kwanza mwenzako nilivyochangamka.
Umemwona? Amejaa mwanzo mwisho.
Katoto nyepe nyepe mwepesi.
Wewe mwenzangu na mimi kajitahidi kuwa.
Popo bwana, usiniambie maneno hayo mimi wewe.
Ngoja basi. Mama yangu.
Nakukunja wewe.
Baby niache nimpasue.
Yaani mimi unaruhusia kiatu kwani mwenyewe sasa kukuruhusia hivi?
Jamani
Acha ni
Wana wazimu ni mlendeni huko.
hivi.
Tena anza vizuri.
Wewe, wewe, unanipiga.
Tena uniache. Tena uniache mwanamke kwa pia.
Jamani mtauana hapa.
eti nimpasue kwanza.
Mtauana hapa.
Haiwezekani akupige, anakupiga kwa sababu gani?
Nasema hivi, mimi siogopi. Hivyo utajua mwenyewe pumbavu zenu.
Jamani. Tulia.
Baby haiwezekani akupige.
Jojo, leta.
Niacheni nyie ndio haka nyie mnaharibu mapenzi ya watu nyie.
Siwezi kumruhusu akupige baby.
Ah.
Huyu leo nipo naye.
Mbona unanipiga?
Wewe mimi sikuogopi, mwache soge
Jojo.
Baby niache.
hapa na mharibu mara moja kwa adabu
Niache baby,
Tulia baby.
zake.
niache tena nimvunje huyu.
Mimi simuogopi.
Tuachane, tuachane, achana, achana.
Haiwezekani akupige.
Achana.
Umesikia Popo? Mimi huwezi ukanidharau mbele ya mwanamke huyo na nini huyu?
Hakuzaa yeye huyu. Hakuzaa yeye na kuuliza. Hakuzaa yeye.
Unanipiga mimi?
Baby mbona unamwonea huruma huyu?
Mbona kwa mbishi hivyo?
Nakupenda huyo, wanawake tu
Atakubali akupige.
Mimi unanipiga mimi?
akupita. Mimi nakupenda wewe Popo, angalia mwangalie sana huyo mwanamke huyo.
Jojo. Hivi Jojo, una shida gani wewe?
Yaani bibi unamruhusu anatamka na kupenda huyu?
Mbona umelogwa wewe?
Mimi sijalogwa.
Wewe umemzaa huyu mtoto watu. Eh?
Wewe naomba usiniingilie kwenye mapenzi yangu, umesikia?
Ah wewe. Mwache, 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 mwache.
Lakini Popo weza kunifanyia mimi hivyo wewe.
Achana naye. Achana naye. Chukua, baby chukua kiatu changu. Ah,
Popo, sasa unaenda wapi? Lakini Popo mimi sitaki. Popo, lakini unaenda wapi?
Bye.
Popo.
Ah, hilo. Ovyo. Ujitambui dada wewe, mzigo kaa jiwe.
Sawa Popo, umeamua kufanya yote bila kujali upendo wangu. Kwani mimi nimekosea nini lakini mpaka kuamua kutafuta mwanamke mwingine? Au mimi sina thamani? Au mimi mbaya kuliko huyo mwanamke wako?
Kwani umesema yuko wapi?
Msaidie dada yangu.
Yuko wapi?
Msaidie dada yangu kule.
Yuko wapi?
Huyo huko. Msaidie dada yangu. Msaidie dada yangu nakufa. Dada.
Wewe Jojo.
Huyo hapa msaidie.
Niacheni, lakini mbona mnapenda kunifuatilia nyinyi? Lakini mbona hivyo? Sitaki.
Sasa hizi dawa ili zikusaidie nini? Eh?
Kwa nini unafanya hivyo?
Mimi nimefanya yote kwa ajili ya Popo.
Eh?
Niacheni, mimi napenda Popo.
Ngoja nikuulize Jojo, Jojo, sikiliza ngoja nikwambie. Sikiliza ngoja nikwambie. Unajua maisha yako ni yani ni muhimu sana katika maisha haya. Eh? Mtu asikuumize ukasema kwamba wewe uchukue maamuzi eti unataka kumeza dawa. Unataka kumeza dawa sasa ukifa wewe una faida gani? Kuna faida gani ukifa wewe? Eh? Nakuuliza. Ukifa kuna faida gani?
Jojo, usifanye hivyo dada yangu.
Naomba uzifiche hizi dawa. Usiruhusu azichukue.
Niacheni, mimi sitaki.
We Jojo, hayo sio maisha.
Niache nifanye maisha yangu, mbona mnanifuatilia lakini? Mbona mnapenda kuingia kwenye mambo yangu? Mimi sitaki, niacheni mimi nife, niacheni.
Sikia ngoja nikwambie. Sikia ngoja nikwambie. Haya, naomba nisikilize. Naomba nisikilize Jojo.
Sina thamani ya kuishi mimi.
Haya sio mazingira sahihi haya. Sasa unakuja huku darajani unakuja kufanya nini?
Maana nilimpenda ameniacha, sasa mimi na thamani gani?
Sasa akikuacha kuna shida gani? Akikuacha kuna shida gani?
Kwa mwanaume gani dada? Kwa mwanaume gani wewe?
Niache bana.
Kwa nini unafanya hivyo wewe? Kwenye makorongo kunafanya nini dada?
Jojo. Zo nisikilize. Zo nisikilize. Jojo, naomba nisikilize. Unatakiwa usimame.
Sitaki ushauri wote, sihitaji. Niacheni nifanye maamuzi yanayonistahili.
Sasa ngoja nikwambie, unadhania kwamba sisi tutakuacha kwamba tukuache hivi hivi ili ufanye maamuzi ambayo hayana tija katika maisha yako?
Niacheni mimi, sitaki.
Zo.
Ninajua kwamba hili ni jukumu letu. Jojo, hauwezi ukaamua kama wewe nafsi yako inavyokutuma.
Niacheni.
Sisi tupo kwa ajili ya kukusaidia. Please, Jojo.
Niacheni, mimi sina thamani ya kuishi mimi.
Nisikilize basi. Naomba nisikilize. Jojo.
Mwanaume nilompenda ameniacha.
Basi nisikilize Jojo.
Sio ndo ujiue dadangu, ndo ujiue.
Zu. Naomba nisikilize. Zu, nisikilize. Jojo.
Mimi sihitaji kumsikiliza mtu.
Jojo. Niangalie basi. Naomba niangalie. Taratibu, naomba niangalie. Niangalie basi. Sitaki uwe katika hali kama hiyo. Please. Please. Uli mwisiki murungi. Buli muntu ali kubona natamani kuba na iwe. Kwa hiyo usitake kujifanya kwamba wewe hauna thamani wakati kila mmoja anayeweza akakuona anatamani katika maisha haya uwe pamoja naye. Si ndio hivyo? Naomba nisikilize. You have to think twice. When you kill yourself, automatically you won't come up with anything. Calm down. Bado tunakuhitaji katika maisha yetu. Lazima utuelewe. Kuachwa au mwanamume kukatalia sio suluhisho kwamba ujiue. Hakuna suluhisho la hivyo. Ninakuomba please, tutoke kwenye mazingira haya. Nenda nyumbani. Utulize akili. Haya ni maisha. Umenielewa? So, huyu lazima afike nyumbani, sawa? Ninaamini kwamba lazima tuelewe. Jojo, come please. Come, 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 come please. No, no relax. Eh? No relax. Please, you should not cry. Look at me. You're so beautiful. You should not cry. Take this, my words. Okay, my dear. Okay, my dear. Come strong. Be strong. Be strong. Sawa sawa. Ninaamini utakuwa umenisikiliza vizuri. Huu sio muda wa kulia. Just move on and do what is supposed to be done. Okuyeita, okuyeha esumu, okuyeha ebidonge, tibine kyona kyona ekibi yakukora. Please, you have to focus on what we are saying. Sikiliza ushauri wetu. Sawa, let us go home. Twende.
Afu dadangu wewe ni mzuri. Unang'ana na mwanaume ambaye sieleweka kweli. Achana naye. Utapata mwanaume bora.
Sawa.
Sawa dadangu.
Nyanyuka, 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 nyanyuka. Nyanyuka. Nyanyuka.
Nanyanyuka.
Wewe jiulize, haya mazingira yote haya unakuja kufanya nini?
Kipi hasa? Lakini
Kipi hasa kilichokuchanganya wewe? Unakuja
jamani dada, basi subiri
Mdogo.
nini alichokufanyia wewe mwanaume?
kwanza dada, lakini
Nini hasa?
Eh?
Bahati mami, sirudi tena.
Urudi tena eh? Kwa hiyo umeona kwamba ulichokifanya sio kizuri, si ndio?
Ndio mama.
Hivi nataka nikuulize swali. Wameisha wanaume hapa duniani, si ndio eh? Eh?
Ana.
Unampenda popo mkesha mitini usiku kucha, si ndio? Angeijua thamani yako asingefanya hayo. Unanielewa?
Ndio mama.
Ili uende ukapoteze uhai eh? Kwa sababu ya mpumbavu mmoja, nguruwe mmoja akusumbue wewe. Ana nini? Ana nini popo?
Nimejifunza mama yangu, sitorudi tena mimi.
Wewe umeote mdogo wangu.
Hivi kweli mnataka niongee nini ili mnione mimi mbaya, sio? Mseme kwamba kwa sababu mama yetu amefariki, sijui hatuna baba, hatuna mama, kwa hiyo mama mdogo anatusema vibaya, si ndio eh?
Madogo, usiseme hivyo.
Unajua
Yaani huyu mtoto.
mnanikera nyinyi, wewe kwa mume hutulii. Hmm? Huyu ni vile vile, huyu shule kaacha, kazalishwa mtoto kabaki hapa nyumbani. Hebu niambie, nikiongea mimi naonekana mimi mbaya. Kwangu hamtaki kuja, mnatulia hapa hapa kwenu, si ndio? Ina maana pasingekuwa na nyumba yenu ya urithi, mngekaa wapi kama sio kwangu?
Sasa mdogo, umekuja kutusaidia au umekuja kutunyanyapaa? Mbona sisi hatukuelewi?
Wewe subiri mimi niseme.
Nitakuziba kofi sasa hivi. Umenielewa vizuri? Wewe ulikuwa unakaa pale nyumbani. Kilichokutoa pale? Eh? Ulifukuzwa?
Nisamehe.
Wewe mbwa amka hapo chini. Haya, amkeni hapo.
Kitu kubwa kumbe mna kitu. Nataka kujua kwa sababu ya mwanaume.
Yaani wewe ufe kwa ajili ya nguruwe mmoja ambaye anakusumbua. Ana uzuri gani wewe mwanaume ambaye anakusumbua wewe? Ha? Kama amepata kurumbembe lingine si umwache? Wewe umekosa nini? Mzuri.
Mama bahati mbaya.
Una soko mwanangu unalipa. Eh? Una soko unalipa. Unaniona mimi mamako mdogo nasumbuliwa na mtu? Fanya kazi wewe, jishughulishe na biashara, acha kusumbuliwa na wapumbavu wadogo wadogo hao wewe. Hii dunia sasa hivi imeota sharubu. Baba ana sharubu, mtoto ana sharubu, mpaka vitukuu vina masharubu. Ulimwengu wa kambale sasa hivi rafiki yangu nikwambie. Umenielewa eh?
Ndio.
Usitake kujiua kwa ajili ya upumbavu. Fanya kazi, jitume, ndipo utakuwa makini katika maisha yako. Acha kusumbuliwa na mtu mpumbavu ndani kule.
Amesaidiwa na nani?
Mimi baada ya kumzuia Dajijo kuhusu kujiua, kuna mkaka nilikuwa natoka nenda kutafuta msaada, nikakutana na mkaka mmoja hivi.
Nani?
Alikuwa ametoka mazoezini, ameniambia anaitwa Mahela.